ambazo mwanamke kweli, wanawake wengi kwa sasa hivi wamezimiss. Kwa hiyo ni CV nzuri kwa kweli za mpenzi ambaye anapaswa kuwa naye. Kwa hivyo
Naona kuna comment imeingia ya Janeti Wambura kutokea Mwanza, anauliza swali hivi, kwa nini wanaume wengi sana huwa hawaliziki na mwanamke mmoja?
wanaume wengi kwa nini Judith hawaridhiki na mwanamke mmoja?
Hawaliziki na mwanamke mmoja.
Hii inawezekana hiyo situation imemkuta yeye na mahusiano yake, lakini sasa kwa sababu ya side effects za kisaikolojia akajumlisha kwamba kwa nini wanaume wengi, na hiyo inatokana na watu kutokuwa na utamaduni wa kufanya counseling baada ya ku break up na relationship zao au wanapopitia changamoto fulani katika mahusiano.
Mwanamke mmoja.
Hii inapelekea hali kama hiyo. Kiukweli hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba wanaume haturidhiki na mwanamke mmoja. Tuko na mahusiano yetu, watu wako na mahusiano yao miaka 3, 4, 5, 6, yuko na mwanaume wake mmoja, mwanamke wake mmoja, maisha yanaenda safi kabisa. Kwa hiyo moja tu niseme kwamba hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba wanaume haturidhiki, lakini pia inaweza kawa kwa upande wake, inaweza kwa upande wake pia huyo mtu aliyekuwa naye ama watu ambao walikuwa nao walikuwa watu ambao hawana, watu wa hulka, watu ambao hawaridhiki. Nakiri watu wa namna hiyo wapo. Unakutana na mtu ambaye unajitahidi kabisa, unapambana, lakini haridhiki. Yuko hivyo, yani ndio mtindo wake wa maisha ikaweka hivyo. Sasa sababu ziko nyingi kikweli, tukiweza kuelezea hapa muda nao pia utoshe, lakini kwa haraka haraka si kweli kwamba wanaume haturidhiki.
Naona kuna comment nyingi sana zinaingia katika couple leo. Kama vipi, hebu join hapo, hebu niachie comment yako. Sasa naona kuna couple leo imekuja hapa, Shabani anauliza swali hivi, kwa nini wanawake wengi sana wana msimamo mmoja, wanasema hivi, baba mmoja mama mmoja, na chini kaandika hivi, kwa nini wanawake wengi sana wanakuja kwa mwanaume kimaslahi zaidi?
Swali hili limejigawa katika pati mbili. Sawa. Wanasema kwamba kwa nini wanaume baba mmoja mama mmoja,
Yeah.
ni matokeo ya naweza kusema wanaotunga misemo kama hii wengi wanakuwa ni wahanga wa mahusiano, watu ambao wamepitia changamoto fulani fulani kwenye mahusiano lakini hawakuwahi kupata counseling. Kwa hiyo ile misemo, lakini pia effect hizo ndo zinazopelekea kuzaliwa kwa misemo kama hiyo. Lakini kimsingi kwamba sidhani kama wanaume wote baba mmoja mama mmoja. Sisi ni watu ambao hatufanani, binadamu, unajua kabisa. Kwa mfano kama ndugu yangu hapa tunafanya interview hapa, unaitwa Master Voice, mimi hapa naitwa Dr. Bright. Kimalezi, kimakuzi ni watu ambao hatufanani, lakini inaweza tukafanana pengine kitabia fulani, kama kimalezi tunaweza kuwa tumefanana. Unaona, pengine tumepitia tabia fulani fulani, tumepitia familia fulani, kwa hiyo kuna baadhi ya tabia fulani tunaweza kufanana, lakini hakuna ushahidi moja kwa moja.